Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza bana neno lililoandikwa subscribe, ili kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kama mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa bana Mbosso Khan, msanii wa Wasafi bana kufunguka mazito juu yanayoendelea hivi sasa kwa klabu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana Wasafi bana. Ifahamike kwamba Mbosso alifanya interview na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, sitaweza kuizungumza hapa, na kuzungumza kauli ya kwamba kwa sasa hivi Wasafi kumekuwa kama vile kuna mgogoro hivi baina ya mabosi. Kwa hiyo mabosi wamekuwa ni watu ambao wanatuyumbisha sana sisi, na ndio maana mnaiona sasa hivi Wasafi imekuwa ni hakiki sana kuliko muziki, na hii ni kutokana na hicho ambacho kinaendelea hivi sasa bana. Salam SK, Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale wamekuwa ni watu ambao kama vile wameseparate hivi sasa, hakuna ule ushirikiano kama zamani, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wapo kwenye majukumu yao mbalimbali, kwa sababu tumeona Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella ni watu ambao wana vyeo huko serikalini, lakini bwana mkubwa Salam SK bana Mendes naye ni mtu ambaye anasimamia redio yake bana. Kwa hiyo huenda ikawa sasa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana amekuwa ni mtu akisimama yeye mwenyewe kwa mujibu wa kauli ya bwana mkubwa Mbosso Khan. Kwa hiyo kama bosi wamekuwa ni watu ambao wanalumbana kila siku, ni ngumu sana record label hiyo kuiendesha katika usahihi ule, ndio maana hivi sasa kumekuwa na changamoto sana kwa klabu hiyo na kudai ya kwamba ugomvi wao umekuwa ni unawaathiri hawa wasanii, na ndio maana tunamuona bwana mkubwa Lavalava hivi sasa amekuwa sio yule wa zamani kutokana na mabosi sasa hivi promotion imekuwa ndogo sana kwa upande wao. Kwa hiyo Diamond Platnumz ndio maana ameamua kukomaa tu na mwanadada Zuchu ili aendelee kumtengenezea hizi rumors na trending ili aweze kuwa mkubwa zaidi. Ndio huyu ambaye anamtegemea, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye amekuwa naye karibu sana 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 ili kutengeneza hizi rumors ili kukuza career ya muziki wake. Lakini bwana mkubwa Mbosso Khan yeye ni msanii ambaye hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye kwanza ana mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia kazi zake tokea ipo ya Moto Bendi mpaka kuja Wasafi. Lakini vile vile hata bwana mkubwa Lavalava naye pia amekuwa ni mtu ambaye ana struggle sana hivi sasa kupambana ili kujitafutia jina lile ambalo lilitoka zamani. Kwa hiyo hivi sasa kauli ambayo inaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni hiyo ambayo ametoa bwana mkubwa Mbosso Khan kusema ya kwamba hivi sasa Wasafi wamekuwa ni watu ambao wana migogoro sana. Hii ni kutokana na mabosi zao kutoelewana, kila mtu kuwa busy na mambo yake. Hapa namaanisha kwamba bwana mkubwa Salam SK Mendes pamoja na ndugu yetu Mkubwa Fella, lakini vile vile Babu Tale amekuwa ni watu ambao wana majukumu ya kiserikali bwana. Kwa hiyo Diamond Platnumz hivi sasa ndio maana anamshikilia sana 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 mwanadada Zuchu ili kumkuza kimziki, na ndio maana ndugu yetu D-Voice bana hivi sasa kama vile amepotea hivi tokea ameachia vile VP tokea kipindi kile mpaka hivi sasa hakuna chochote ambacho kinaendelea. Hadi maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kutokana na kauli ambayo inaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ikizungumzwa juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana, record label yake kuwa inayumba hivi sasa. Mbosso Khan ametusanua bana kueleza ukweli. Sasa hivi mabosi bana wa Wasafi wamekuwa ni watu ambao wanayumbisha sana Wasafi. Kwa hiyo hata wao wamekuwa ni watu ambao wanarekodi nyimbo kwa ugumu sana hivi sasa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Wasafi wana vitu wanavificha tu, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo amezungumza bwana mkubwa Mbosso Khan ya kwamba wao ni watu ambao wanapitia mateso sana hivi sasa pale kwenye klabu hiyo, hawana namna tu watafanyaje, kwa sababu tayari wana mikataba ya watu, lazima wapambane ili ile mikataba iishe bwana, kwa sababu yeye pale yuko anafanya kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ya bwana mkubwa Mbosso Khan haikuleta mtafaruku, labda kuwe na maneno au mizozo kwa baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Badala yake imekuwa ni watu ambao wanamuunga mkono tu ndugu yetu na kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza ni kitu sahihi bana, na wala sio kitu cha uongo kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz hivi sasa kama vile inayumba hivi, na hii ni kutokana na manager kuwa busy na mambo yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana, ndio maana Diamond Platnumz ameamua amchukue tu mwanadada Zuchu wa trend kama vile wapo katika mahusiano, lakini kweli ni kwamba sidhani kama hicho kitu ni kweli bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya hiyo caption pamoja na interview ambayo ameifanya bwana mkubwa Mbosso Khan akizungumzia Wasafi kwa sasa hivi, changamoto ambazo wanapitia juu ya mabosi zao bana. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unaanza kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba Mbosso Khan yu sahihi kusema kwamba hivi sasa wanapitia mateso pale kwa local label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kutokana na mabosi kuingia katika mtafaruku hivi sasa wa kugombana, au ni wale wale tu wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza tuhuma ili tuendelee kuwafuatilia bwana? Ni kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa kila siku. Sasa basi tunaomba na wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media uache comment hapo chini bana.
Bana, kusupport hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonesha kwamba sasa hivi record label ya Wasafi wamekuwa ni watu ambao wanateseka sana, sio kama zamani, kwa kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Mbosso Khan Mshedede bana. Ukisha drop your comment hapo chini, vile vile turn on notification, vile vile subscribe, utakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.